Mzee Jibrili alimshukuru dalali kwa kumletea msamaria mwema kumsaidia kumleta mwanawe hospitalini. Wangekuwa wanatumia magari ya abiria wangechukua zaidi ya saa 4 kutokana na kule kusimama katika kila kituo wakiwabeba wateja. Kule nyuma alikokuwa ameketi, Chale alikiona kibao kimeandikwa jina la hospitali. Alijaribu kulisoma jina hilo kwa shida kutokana na uchungu wa ghafla uliomshika alipoliona lango la hospitali. Hatimaye alitamka kimoyomoyo, Hospitali Kuu ya Kaunti ya Embu. Licha ya maumivu aliyokuwa nayo, aliuhisi utulivu wa ajabu moyoni mwake. Alijaribu kutoka garini lakini akashindwa. Wazazi wake walimshika na kumtoa kwenye gari. Chale kwa kutotaka kuonekana mgonjwa mahututi, alijiegemeza kwenye mti uliokuwa karibu na lango la hospitali na kusimama kwa mguu wake wa kushoto huku akiinua mguu uliokuwa umevimba kiasi. Mzee Jibrili alimshukuru dereva wa gari na kumuaga. Walingojea machela ya kumbebea mwanao. Lango la hospitali hiyo lilimkumbusha Bibili mengi na kumfikirisha sana. Hapa ndipo alipojifungulia mtoto huyu. Hapa ndipo ambapo nusura ampoteze mwanawe huyu kwa ukambi. Sasa ndiye huyu tena, kaandamana na mwanawe huyu huyu na baba yake. Hivi ndivyo walivyoandamana wakati walipomtoa Chale hospitalini akiwa kilaika. Hivi ndivyo walivyoandamana wakati walipomleta hospitalini alipougua ukambi. Hivi ndivyo walivyoandamana waliporuhusiwa kwenda nyumbani baada ya tabibu kuwaokolea mwanao kutokana na ugonjwa huo hatari wa kuambukiza. Katika lango hili ndipo alipoinulia macho yake na kumshukuru Mungu kitoto chake kilipopona ukambi na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Alimshukuru Mungu kwa kuiwezesha nchi yake kudhibiti vimelea hatari kama vile ukambi na polio. Je, wakati huu heri atawafuata au wataandamwa na shari? Madaktari watafanya udodozi ufaao na kutambua kinachomsumbua mwanao. Kinachomhangaisha mwanao kitadhihirika humu humu nchini ama watalazimika kuabiri chombo cha angani ili kutafuta tiba ughaibuni? Mwanao atapona? Je, ikitokea kwamba watahitaji kutafuta matibabu huko ughaibuni, watatoa wapi pesa za kugharamia matibabu hayo? Maswali haya yalimfurika Bibili akilini, akawa haoni wala hasikii chochote. Machela yaliwapeleka moja kwa moja hadi kwenye ukumbi wa kuwapokelea wagonjwa. Mzee Jibrili aliutazama kwa kuvunjikiwa mlolongo mkubwa wa wagonjwa ambao kama Chale walikuwa wamekuja kutafuta matibabu. Karibu subira yake iyeyuke alipoutazama uso wa mwanawe ambao sasa ulikuwa umejaa makunyanzi kutokana na uchungu. Hata hivyo, mtazamo wa mke wake ulimkumbusha kwamba mara zote subira huvuta heri. Alijirudi na kuushawishi moyo wake uwe na uvumilivu. Aliona kiti chenye nafasi ya watu watatu na kumwashiria mkewe aketi. Alishukuru kwamba angalau kulikuwa na nafasi. Naona Mabadiliko makubwa katika hospitali hii tangu nilipokuwa hapa mara ya kwanza. Ukumbi huu ni kama umepanuliwa kiasi. Fomu hizi ni nyingi kuliko zilivyokuwa wakati ule. Pamoja na hizi sheria zinazomtaka kila mtu kukaa mita 2 kutoka kwa mwenzake, tunaweza kupata mahali pa kuketi. Mzee Jibrili alijisemea kimoyomoyo. Mzee Jibrili na aina yake waliketi kwenye nafasi alizokuwa amemwonyesha mkewe na kungojea zamu yao ya kuhudumiwa ifike. Akiwa pale aliona miujiza mingine. Kinyume na hapo awali ambapo ilibidi mtu ajiandikishe kwenye kidirisha kilichokuwa na mhudumu mwenye tarakilishi. Wakati huu kulikuwa na kimashine kingine ambapo mtu aliweza kujiandikisha na kuchukua nambari. Ilibidi asaidiwe na kijana fulani kubofya kiruninga hicho, kama alivyokiita Mzee Jibrili. Risiti aliyopewa na kijana huyo ilikuwa imeandikwa nambari 92. Kijana huyo alimwambia kwamba kiruninga kingine kilichokuwa kinatoa maandishi ya kupita kingeonyesha nambari hiyo wakati wake wa kuhudumiwa ukifika. Alimwambia kuwa wakati huo pia angesikia sauti kutoka kwenye tarakilishi fulani huko ndani ikiita nambari hiyo. Hapo angeinuka na kwenda kuhudumiwa. Mzee Jibrili hakuyafahamu sana mengi aliyoambiwa. Hata hivyo, elimu ya gubaru aliyopata katika utu uzima wake ilimletea mwanga. Aliweza kusoma japo kidogo. Alijua nambari na aliweza kutia sahihi. Hata vidude alivyokuwa anaambiwa na kijana huyu alikuwa ameviona katika benki fulani mjini alipokuwa ameenda kuchukua malipo ya zao lake la mchai. Hatimaye sauti ilitangaza nambari 92. Mwanga wa matumaini ulijitokeza machoni mwa Chale. Wazazi wake walishusha pumzi ndefu kwa wakati mmoja. Wakainuka na kumsukuma mwanao kwa kiti cha mguru hadi kwenye chumba ambapo alifanyiwa uchunguzi wa awali. Ni uchunguzi sawa na ule ambao alikuwa amefanyiwa huko Mwanguzi. Hatua ya kumwona daktari ilifuata utaratibu ule ule. Walipofanikiwa kuingia kwenye chumba cha daktari, ilikuwa saa 6 adhuhuri. Mzee Jibrili, mkewe na Chale walitazamana ana kwa ana na Daktari Maarifa. Yule daktari aliyekuwa amemhudumia Chale usiku uliotangulia. Ajabu, anafanya kazi hapa pia? Chale alijiuliza. Daktari alipoona hisia za watu hawa, aliwatuliza. Nimesadifu kwamba mimi ndiye nitamhudumia huyu rafiki yangu. Hakika hapa ndipo ninapofanyia kazi, huko Mwanguzi na katika vituo vingine vya afya. Mimi huenda tu panapohitajika uchunguzi maalum wa kitaalamu au wakati ambapo daktari wa hapo yuko mapumzikoni au amepatwa na dharura. Daktari Maarifa aliwafafanulia. Mzee Jibrili, Bi Pili na Chale waliamini, ingawa shingo upande. Daktari alimpima tena Chale. Kama nilivyowaambia jana, mtoto huyu anahitaji uchunguzi wa kina. Tutampeleka kwenye maabara ya vipimo mbalimbali. Atafanyiwa uchunguzi wa viungo vya mwili.
Uchunguzi huu utaonyesha iwapo kuna kiungo chochote cha ndani cha mwili ambacho kina tatizo. Vile vile, tutamfanyia uchunguzi wa damu. Tutaupiga x-ray maalum mguu wake ili kubaini kama huenda akawa na uvimbe uliojificha humo ndani. Haya yote, kama nilivyowaambia, yatafanywa kwa wepesi iwapo mtoto mwenyewe atalazwa hospitalini humu. Wadi ya wanaume ina nafasi, atalazwa huko. Si mtoto mdogo sana. Hata hivyo, iwapo mtahitaji kulala kwenye chumba chake ili kumsaidia kwa hiki na kile, hospitali inaruhusu. Kuna kochi kwenye chumba ambamo atalazwa. Mtu anaweza kulaza ubavu. Daktari Maarifa aliwaambia. Aliwaelekeza kwa mhudumu ambaye angewapeleka kwenye wadi ya wanaume. Wadi ya St. Bakhita ilikuwa katika ghorofa ya pili ya hospitali hii. Ilibidi watumie njia maalum ambayo ilitengewa watu wenye mahitaji maalum. Njia hiyo ndiyo iliyotumiwa na wagonjwa waliosukumwa kwa viti magurudumu. Wadi hii ilikuwa mkabala na chumba cha akina mama kujifungulia. Mazingira haya hayakuwa mageni kwa mzee Jibrili na Bi Pili. Hapa ndipo kilio cha kwanza cha Chale kilipopasua hewa ya asubuhi miaka kadhaa iliyopita. Mhudumu aliyekuwa amemsukuma Chale aliingia kwenye wadi na kumkabidhi muuguzi faili ya Chale. Aliwajulisha mzee Jibrili na familia yake kwa muuguzi huyo kisha akaondoka. Nesi, mwanaume mwenye sura jamali, alichukua faili na kuipekuapekua huku akimtazama Chale kisha wazazi wake. Hatimaye alimwendea Chale na kusema, "Karibu, karibu baba, hapa utakuwa salama. Tutafuata kiini cha hali ya mguu wako. Utapona, utayarudia maisha yako ya kawaida." Chale alirudia kauli, utayarudia maisha yako ya kawaida, akilini mwake na kushangaa ikiwa kweli barobaro huyo aliyemwita baba alifahamu alichokuwa akimaanisha. Shughuli ya kumsajili Chale kwenye wadi hii haikuchukua muda mrefu kama alivyotarajia. Alibahatika kupata chumba chake mwenyewe. Chumba hicho kilikuwa na kiruninga kwenye ukuta. Huenda nesi anasema ukweli. Hapa ni mahali palipo salama. Chumba chenyewe ni kizuri. Ni kana kwamba wamefahamu kwa hakika ninachopenda. Huenda hata nikafuatilia masomo humu humu. Siku hizi kuna mafunzo yanayopeperushwa moja kwa moja kupitia kwenye stesheni ya runinga ya taifa. Kiruninga chenyewe ni afadhali kuliko kiredio cha baba, Chale alijisemea. Karibu Chale, hiki ndicho chumba chako. Ni chumba nambari 19. Mimi ndiye nitakuwa muuguzi wako. Ninaitwa Sudi. Kuna wengine pia ambao tutasaidiana. Hiyo ndiyo bafu. Msalani ni hapo hapo. Hapo penye mlango pana roshani dogo. Unaweza kutoka mara kwa mara kupunga hewa. Hata hivyo, unastahili kujihadhari kama una. Chumba chenyewe kiko katika ghorofa ya pili. Muuguzi alimwambia Chale kisha akawageukia wazazi wake. Msiwe na wasiwasi, mtoto yuko katika mikono yenye ujuzi.
Kwamba hamna haja ya kukaa na mtoto hapa hospitalini. Hata hivyo, mna hiari ya kukaa naye kwa zamu. Saa za kuwatembelea wagonjwa ni saa 6 hadi saa 8 adhuhuri pekee. Awali wangetembelewa pia saa 10 hadi saa 12 magharibi. Hata hivyo, ugonjwa wa korona umetushurutisha kupunguza muda wa kuwatembelea wagonjwa na idadi ambayo inawatembelea. Sudi aliwaambia mzee Jibrili na mkewe. Baada ya mazungumzo haya, muuguzi aliwaomba wazazi wa Chale wampe nafasi ya kumshughulikia. Alimvalisha Chale mavazi rasmi ya hospitali. Alimwambia alale kitandani kwa minajili ya vipimo vya kawaida. Chale alishangaa kwamba Sudi alirudia vipimo vile vile alivyokuwa amefanyiwa na muuguzi mwenzake kwenye chumba cha mapokezi ya wagonjwa. Sudi alinakili matokeo ya vipimo hivyo kwenye karatasi iliyobandikwa kwenye kibodi kidogo kilichokuwa karibu na mashine ya kuwasaidia wagonjwa kupumua. Ni muhimu kukuchunguza mara kwa mara ili tuone iwapo kuna mabadiliko yoyote. Daktari huhitaji habari hizi kila wakati anapokuja kuwaona wagonjwa. Isitoshe, wewe umekuwa na kiwango cha juu sana cha joto. Daktari amependekeza nikupe dawa tofauti za kupunguza joto hilo. Kujua kiwango cha joto mwilini ni muhimu kabla ya kuanza kukupa dawa, nesi alimweleza Chale. Chale alikubaliana na Sudi. Moyoni aliomba kwamba siku za kukaa kwenye mazingira haya ziwe za kuhesabika. Baada ya kufanya aliyotakiwa kufanya, Sudi alimwonyesha Chale namna ya kukiwasha kile kiruninga kilichokuwa chumbani. Kwa kweli, pamoja na vipawa alivyokuwa navyo mtoto huyu, wakati mwingine baadhi ya runinga zilimtatiza kuwasha. Atajuaje kuziwasha ilhali kwao kulikuwa na kiredio tu? Mara moja moja alipofanikiwa kutumia runinga ilikuwa wakati alipokuwa kwa jirani yao. Sudi alimuaga Chale na kumwambia kwamba angerudi hivi punde kumpa dawa. Amenipa angalau muda wa kupumua kidogo. Naona karibu saa 7 inakaribia. Acha nikiwashe nisikilize taarifa ya habari. Mguu huu umenifungia mengi. Siamini kwamba Jumapili ilinipita kama upepo. Sijui wenzangu walifanya nini kule Mpingoni. Shughuli ya kuogelea huenda haikufurahisha kama siku nyingine. Nasikitika kwamba hapajatokea yeyote mwingine mwenye hamu ya kujifunza utangazaji, Chale alijisemea. Chale alikuwa amezama katika kutazama matangazo ya michezo aliposikia sauti ya kigari karibu na chumba chake. Alipogeuka aliona bwana mmoja akiingia chumbani. Alichukua sinia yenye chakula na kuiweka kwenye kikabati kilichokuwa karibu na kitanda chake. Bwana huyo alimkaribisha kwa chakula na kuondoka. Chale alikitazama chakula hicho, japo alihisi njaa, hakukigusa kutokana na kichefuchefu ambacho kilikuwa kikimvamia kila mara alipoona chakula. Chakula kilikaa hapo hadi wakati Sudi alipokuja na kumuhimiza ale ili apate nguvu. Alimwambia kwamba dawa zisingeweza kufanya kazi vyema kama mwili haukuwa na nguvu. Sasa umekula japo kidogo, unaweza kunywa dawa hii, Polepole alihisi anarudia hali yake ya kawaida. Mwili wake ulilegea na usingizi mzito ukamwamba. Hakujua alikuwa amelala kwa muda gani. Alishtukia anaamshwa na uchungu mkali kwenye mguu wake. Alijaribu kuinua asiweze. Alijaribu kuinua mkono, ukakaidi. Kichwa chake kilikuwa kizito kama nanga kwa maumivu. Mwili wake mzima uliloa jasho. Alitetemeka kama jani wakati wa upepo mkali. Alitazama huku na kule asione mja yeyote wa kumwauni. Aliwaita mama yake na baba yake. Kwa mbali, Mzee Jibrili alisikia sauti ya mwanawe kutoka kwenye kochi dogo chumbani humo. Kumbe hata yeye alikuwa amegeuzwa mahabusu na usingizi. "Mwanangu Chale, una nini? Uchungu haujatulia ama unataka kwenda haja?" Mzee Jibrili alimuuliza mwanawe. Chale hakusema lolote. Mzee Jibrili alishtuka. Aliinuka haraka na kukikaribia kitanda cha mwanawe. Ilikuwa saa 2 usiku. Yule muuguzi wa mchana, Bwana Sudi, alikuwa ameondoka na nafasi yake kuchukuliwa na mwenzake. Chale alipomwona baba yake alipata nguvu kiasi. Alikumbuka kwamba Sudi alikuwa amemwelekeza kwenye kikengele fulani hapo karibu na kitanda chake. Alimwambia kuwa pakitokea jambo akipige kikengele hicho ili apate usaidizi wa dharura. Chale alifuata maagizo ya Sudi. Aliongezewa dawa ya maumivu ambayo iliurai mwili wake kulala hadi asubuhi. Sauti ya ndege aliyekuwa akiimba karibu na dirisha la chumba chake ndiyo iliyomwamsha. Alipotazama kochi lililokuwa karibu, alimuona baba yake amelala. "Maskini baba, wewe ndiwe uliyepokeza zamu. Kwa nini usingeenda na mama nyumbani? Mimi si mtoto tena. Juu ya hayo, hospitali hii ni nzuri mno. Hata Sudi anaonekana kuwa mtu mzuri." Chale alimwambia baba yake mawazoni. Mzee Jibrili aliendelea kulala bila kuwa na mwao kwa yale yaliyokuwa yanaendelea akilini mwa mwanawe. Hakujua kiasi cha uchungu aliomwandama mwanawe. Hakujua kwamba sasa mguu wa mwanawe ulikuwa umefura zaidi. Hakujua kwamba Chale asingeweza kujiinua hata kidogo. Hakujua kwamba kuanzia siku hiyo Chale angekuwa akiwategemea wengine kumtoa hapa hadi pale. Hata alipoamka na kuelekea alipokuwa Chale, hakujua kwamba mustakabali wa elimu ya mwanawe ulikuwa umegubikwa gubigubi na wingu la mashaka. Asubuhi hiyo Daktari Maarifa alikuja mapema kuliko kawaida. Alikuwa amejuzwa kwamba tatizo la Chale lilihitaji kushughulikiwa kwa dharura. Alipomchunguza Chale alishauri kwamba aanze kufanyiwa vipimo alivyokuwa amemwandikia mara moja. Kadhalika, aliagiza kwamba chumbani mwa Chale msiruhusiwe wageni isipokuwa wazazi wake au jamaa mmoja au wawili wa karibu. Chale alisikia agizo la